Nimesikia wewe George unatukana rais yangu William Ruto. Huwezi kunimwagia unga kama nimekaa. Huwezi nimwagia unga kama nimesimama. Nasikia unasema niko na mdomo kubwa, na ni ukweli, mimi niko na mdomo kubwa. Hiyo mdomo kubwa ambayo niko nayo George, hiyo mdomo ndio imeleta hostel ya 400 million kule Saboti. Ile mdomo kubwa ambayo unasema niko na mdomo kubwa, hiyo ndio imeleta 50 million Kabiyefwe. Hiyo ndio imeleta 50 million Sikhendu. Hiyo mdomo kubwa ndio imeleta 70 million ya KMTC hapa town Kitale. Kwa hivyo wamama, niwaulize, niendelee na mdomo kubwa ama niwache? Upande hii niendelee na mdomo kubwa ama niache? Niendelee kutumia mdomo yangu? Na hii mdomo kubwa ndio itafika kwa Mheshimiwa William Ruto na iseme shida za Trans Nzoia.
Sema watu wawachane na ndoa za watu. Hata mimi nasikia nakejeliwa, mimi ni msichana Mkalenjin lakini nimeolewa na Mluhya. Na sijawahi jua siasa inaweza fanya watu hata watake kukutoa kwa ndoa. Mimi nasikia mtu anasema ati mimi baba yangu alikuwa anafanya kazi mahali nikajifunza Kiluhya. Natembea mchana nikisema mimi ni shemeji na usiku nimenyamaza. Sasa si ni mchana ndio nitakutana na mashemeji? Usiku kwa blanketi mimi napatana wapi na shemeji tuongee? Si usiku ni masaa ya mzee. Sasa ukiniuliza usiku, mimi nilikuwa niseme nini usiku? Ikifika mchana ndio nikitoka nje ya nyumba naonana na mashemeji. Nasema mlamua habari yako. Lakini usiku mimi naonana na mzee peke yake. Hata watoto sionani nao. Watoto wamelala bedroom yao, mimi niko yangu na mzee. Sasa mimi nataka mnisaidie kuambia watu wawachane na ndoa za watu. Sasa hao wamekuwa wakitembea na matusi wakiingilia ndoa za watu. Lakini wakiguswa kidogo nduru ile wanapiga. Unaona hata wakati yenye mbegu inapeana kelele ile inapigwa ni ajabu. Unaweza fikiria umepatiwa milioni 5. Kumbe umepatiwa mbegu ya shilingi 400. Lakini kelele ile umepigiwa, kufungishwa mkono ile umefungishwa, kuimba ile umeimbiwa, matusi ile umesikiza. Nasikia mtoto msichana fulani anasema ndio maana aendangi. Na nasikia hata fimbo inatokanga hapo ya ajabu. Ati unaweza pigwa, hata nasikia mwingine alivunjwa mgongo. Wanasema mchele mimi napeana ni mchele ya plastic. Nimesikia kuna mama hapa amesifu, amesema ulitupea mchele tunashukuru. Lakini mchele yenyewe yenye wanakejeli, kuna siku nilipata officers wa county government wameiba mchele ya national government. Hiyo plastic yenye wanasema walikuwa wameiba, nikawafuata, nikawashika. Makosa nilifanya sikuwapeleka station. Lakini kumbe nilitakana niwapeleke. Hamwezi kejeli kitu mnaiba pia nyinyi muende mpeleke. Kama ni mbaya, mbona wewe ulikuwa unaiba upeleke? Na walikuwa wanaiba ndio waipeleke kama ya county government, alafu pesa ya emergency ya county government waibe in the name of wamepeana chakula. Na chakula kilikuwa cha national government. Kwa hivyo tufanye siasa ya peace, tufanye siasa ya maendeleo. Kila mtu aseme kazi zake.